Kwa kifupi hali ikoje katika wilaya yako ya Manyoni? Nafahamu kwamba Manyoni mna halmashauri ya wilaya ya Itigi na mna halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Hebu niambie hali ikoje?
Sawa sawa. Sisi katika wilaya yetu ya Manyoni, yani nazungumzia halmashauri zote mbili, tunategemea kupandisha vyeo walimu 444 ambao wana sifa kulingana na mwongozo uliotolewa wa upandishaji vyeo kutoka kwa Katibu Mkuu Utumishi. Na nadhani mpaka tarehe 18 tunatarajia kufanya kikao cha kamati ya wilaya kwa ajili ya kuwapandisha vyeo hao walimu wenye sifa.
Kwa hiyo mmeshamaliza zoezi la uchambuzi.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo kamati inatarajia kukaa tarehe 18 ambayo ni kesho kwa ajili ya zoezi la kupitisha watumishi ambao wana sifa ya kupanda madaraja, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Okay, sawa. Basi mimi nimefurahia kwanza hiyo taarifa kwa sababu inaonyesha jinsi gani ambavyo mmefanya kazi kwa juhudi, kwa nguvu mpaka kuhakikisha kwamba kabla ya tarehe 20 tayari mnakuwa tayari na watumishi ambao wana sifa kwa ajili ya kupanda madaraja.
Sawa.
Sasa mimi nitoe rai, na hii rai natoa kwa wilaya zote za TSC kuhakikisha kwamba hili zoezi kuanzia ngazi ya uchambuzi kwa maana ya kamati secretariat ihakikishe inafanya hii kazi kwa kufuata mwongozo uliotolewa na Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Sisi kama secretariat, lengo letu na jukumu letu ni kubwa. Sisi ndio tunawapa taarifa kamati. Kamati baada ya kupitia na kuchambua itaridhishwa na kazi yetu kama tumeifanya vizuri au la. Kwa hiyo kimsingi sisi ndio kama naweza nikasema ni msingi wa utekelezaji wa jukumu hili. Kwa hiyo inabidi tulifanye kwa weledi, kwa ufanisi, kwa haki na bila kumpendelea mtu. Walimu wenye sifa wapande, ambao hawana sifa wajibidishe, wasubiri wakati ujao, kwa sababu najua kabisa hili jukumu ni endelevu. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona umuhimu wa kutoa motisha kwa watumishi wa umma hususani walimu. Kama tunavyofahamu kwamba walimu wanachukua takribani asilimia 51 ya watumishi. Kwa hiyo kitendo cha kuruhusu upandishwaji vyeo wa watumishi wa umma, walimu ni wanufaika wakuu. Lakini pia ndugu zangu, ningependa kuzungumzia kidogo kuhusiana na swala la uwepo wa mifumo katika Tume ya Utumishi wa Walimu. Mifumo ipo. Tunao mfumo wa Teachers Service Commission Management Information System ambao huo mfumo una uhusiano moja kwa moja na mfumo wa Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Lakini pia tuna mfumo wa e-office. Huu mfumo wa e-office najua kwenye mitandao ya kijamii nimeona mafaili na pia nimeona wadau wetu walikuwa wanatoa maoni mbalimbali, hivi kweli kuna mifumo na vitu kama hivyo. Naomba tufahamu Tume ya Utumishi wa Walimu imeanza kufanya kazi rasmi mwaka 2016 tarehe mosi Julai. Kwa hiyo sasa ni taasisi ambayo siwezi kusema mpya sana, lakini ni taasisi ambayo inaendelea kujiimarisha katika mifumo ya utendaji kazi wake, huku tukipata msaada mkubwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kwa sababu Tume ya Utumishi wa Walimu ni taasisi ambayo iko chini ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Kwa hiyo mifumo ipo na inaendelea kuimarishwa. Kwa hiyo kimsingi mfumo wa e-office upo, na huo mfumo mafaili yote ambayo tunayashughulikia yakiwemo haya ambayo watumishi wake wanaenda kupanda madaraja Yanaingizwa kwenye mfumo ambao unaitwa e-office. Na mpaka sasa hivi labda kitakwimu unaweza nikasema kwamba mafaili majalada zaidi ya 20,000 tayari yameshaingia kwenye mfumo, na majalada yaliyobaki takribani 300,000 yanaendelea kuingizwa kwenye mfumo. Kwa hiyo tumepata msaada mkubwa sana kutoka ofisi ya Katibu Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kuhakikisha kwamba hii mifumo inaimarishwa kwenye taasisi yake ili iweze kutoa matokeo tarajiwa. Taasisi pia ina tovuti, na tovuti yetu ningependa wadau wetu waifahamu, www.tsc.go.tz. Lakini pia tunayo barua pepe ambayo ni secretary@tsc.go.tz. Hii inarahisisha wateja wetu hususani walimu. Kama kuna changamoto yoyote katika vituo vyenu, mnaweza mkatumia hasa email, itatufikia na tutaifanyia kazi haraka sana. Hivi juzi tu nimetoka kuprinti nyaraka ya mwalimu mmoja aliyeleta malalamiko yake kuhusiana na zoezi hili hili linaloendelea. Kwa hiyo tulipokea na tumelifanyia kazi. Kwa hiyo kimsingi hii mifumo inarahisisha sana utendaji kazi wetu. Kwa hiyo ipo, naomba niwahakikishie ndugu zangu, ila tu ni swala la muda kidogo. Baada ya huo muda tunaendelea kuweka vizuri, tunachakata vizuri majalada yetu kuingia kwenye mfumo, na baada ya hapo sasa mambo haya yote yatakuwa sawa.